Na jopokazi la kupiga msasa mwongozo wa huduma za polisi litateuliwa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kwenye hotuba yake katika kuadhimisha maadhimisho ya Jamhuri Day hapa Nairobi, Rais Ruto amesisitiza nia ya serikali kuimarisha utendakazi wa polisi huku akisema juhudi za kuboresha usalama nchini ziko imara. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Karibisha Rais Mheshimiwa.
Kwenye maadhimisho ya 59 ya Jamhuri, Rais William Ruto amesisitizia nia ya serikali kutekeleza ahadi za kampeni kuhusu usalama na walinda usalama.
Since then, we have engaged successfully to reorient policing operations from a heavy and illegitimate reliance on illegal and extrajudicial interventions, which frequently entailed such intolerable violations.
Rais akisema kuwa hatua hiyo ilibidi ili kuboresha mazingira ya kazi ya polisi ili wajukumike ipasavyo. Aidha, hatua za kuleta mabadiliko kati ya uhusiano wa polisi na wananchi imesifiwa na rais ambaye amekashifu hatua za awali za utekaji nyara, kuteswa na watu kupotea au kuuawa zilizotumika kama kisingizio cha kudumisha usalama.
There is now consensus that a new policing paradigm is at hand, and it is possible to achieve a high level of security for our citizens and also observe their rights and freedoms to the greatest extent.
Rais aidha amesifia polisi kwa kukumbatia mfumo mpya wa kazi na kutoa ahadi kuwa mengi zaidi yako njiani.
Before the end of the year, I will be appointing a task force to review the terms and service, the terms of service of our Kenya Police Service.
Mbali na hayo, rais amewahakikishia Wakenya kuwa adui wa ndani ya nchi na mipakani amedhibitiwa na vikosi vya polisi na jeshi la KDF.
We are proud of Kenya's consistent record of leadership to advance the cause of peace, cohesion, security, and stability in our region. Under various regional and continental frameworks, and with the support of the international partners, we are deploying our position as a regional anchor state for the benefit of our neighbors and our region.
Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hii ni Luteni.
Rais aidha amesifia utendakazi wa jeshi la KDF ambalo amelitaja kuwa na uadilifu, uzalendo na utu. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.